Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Mariamu Leonard.
Mariam Leonard. Sawa kabisa. Ni mzaliwa wa wapi?
Nimezaliwa Bumanda.
Bumanda ile pale ya Msalaba.
Sawa.
Shida ilikuwa ni nini?
Mimi shida ilikuwa kwenye uzazi, kupata mtoto.
Kupata mtoto. Ulikuwa unapataje shida?
Yaani ilikuwa nikibeba mimba, baada ya miezi 9 wakati wa kujifungua mtoto inakoswa, anakufa, amefia tumboni.
Anakufa. Tulia hapa. Naona shida hiyo. Kuna wengine mimba inaporomoka ikiwa na mwezi huu, wengine inaporomoka ikiwa na wiki hizi tu. Sasa huyu inatembea mpaka miezi mingapi?
9.
9. Halafu inaporomoka. Wakati ulikuwa bado hujaokoka,
Wakati nilikuwa bado sijaokoka,
ulihangaika wapi na wapi?
yaani nilihangaika kabisa. Baada nilipobeba hiyo mara ya kwanza, na mimi mtoto alifia tumboni.
Tulie taratibu. Sasa mtoto akifia tumboni alitoka hivyo hivyo kama unajifungua au ulipasuliwa?
Hamna, alitoka hivyo hivyo.
Miezi 9 inatimia mtoto anakufa.
Miezi 9.
Taratibu mimi nikuulize, akiwa na miezi 4 au 3, tuseme no, 5, 6, 7, alikuwa anacheza tumboni,
Alikuwa anacheza tumboni.
mtoto anacheza
Na wakati wa kujinamili, wakati wa kujifungua uchungu, na mtoto anacheza kabisa,
kujifungua Na ile anafikia wakati wa kujifungua mtoto bado yuko hai, lakini ukijifungua tu
mtoto amefia tumboni.
anafia tumboni kabla hajatoka.
Kabla hajatoka.
Unajua mashetani yameunda nini? Angekuwa madaktari sio tusaidie mtoto kupana na mama siawe kwenye njia, sasa anafia tumboni. Hiyo si kesi nyingine sasa. Kwa madaktari uchungu ulikuwa unaendelea hata kama amekufa au ulikuwa unadungwa sindano unaendelea, unajifungua ameshakufa.
Hamna, unaendelea. Ameshakufa
Imekutokea mara ngapi?
mara mbili. Mara ya pili nikaenda kabisa kwa mganga wa kienyeji, nikapata dawa nisinanili asife mtoto.
Ukapate dawa sasa, mtoto asife. Ndio
Nilipoanza kuumwa uchungu,
uchungu ulipokushika
nikaenda hospitali, wakanipeleka hospitali.
ile ya karumwa.
Hamna. Nilipoenda hospitali, mtoto anatanguliza miguu
Ndio, badala ya kichwa miguu ikatangulia.
badala ya kichwa. Wanesi nikawa ninawasikia wanasema hivi, huyu tumpeleke tu hospitali kubwa akapasuliwe.
Ndio, ndio.
Baadaye wakaanza kujishauri kwamba tumfanyie tu huduma ajifungue. Nilipojifungua mtoto amefia tumboni.
Amefia tumboni.
Mara
Sikiliza, yule mganga hakukupa madawa ya kufanya unapojifungua?
yaani alikuwa ananiambia hivi, yaani hakuna shida kabisa, nimeshakutengenezea, hakuna shida, utajifungua tu salama.
Hakuna shida, utajifungua. Ukatoa na mbuzi.
Nilitoa mbuzi.
Kwa mbuzi ikaenda na mtoto akafa.
Na mtoto akafa. Nilikuwa na ugonjwa wa miguu.
Na miguu ilikuwa inauma.
Miguu ilikuwa inauma mara kwa mara.
Taratibu kwanza, tutafika kule. Kwa hiyo wakati huo kabla hujaokoka, shida ya mtoto kufia tumboni ilikuwa nayo, na bado miguu ilikuwa inauma. Miguu ilikuwa inaumaje?
Ilikuwa inawaka moto. Kuna wakati mwingine ukibonyeza kama hivi, kama umebonyeza kitu fulani, hata kujisikia kwamba umeshajigusa, hamna.
Ilikuwa inakufa ganzi. Ukigusa hisia za mwili hazipo.
Hamna kabisa.
Huyo mtoto baada ya kuombewa ilikuwaje?
Huyu mtoto baada ya kuombewa,
Amekufa ukiwa unajifungua?
hamna kabisa. Na kuhangaika sijahangaika, hamna kabisa,
Wala kuhangaika hamna. Na miguu bado inakusumbua.
hamna, miguu imesha.
Pigie Yesu makofi kwanza.
Jina la Yesu Kristo. Amen. Njoo mwanangu na wewe uliopitia magumu. Ng'ombe moja nataka kuua mtoto, nataka kuua mtoto. Ng'ombe moja. Jifunge vizuri mwanangu, uje na mtoto. Hawa watoto ni wabarikiwa.
Amina.
Mzee mmoja akasema, unaona hawa watoto patina nzoka, si kwa Kiswahili ndio michango. Hawana michango. Kama mnachanga michango, mnachanga milioni ngapi? Mnachangisha watu wangapi mpate hela shilingi ngapi? Waambie, wasalimie.
Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu.
Safi. Je, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Furaha Sanane.
Anaitwa
La saa 8.
jina zuri sana hilo.
Amina.
Furaha.
Yaani muda wote mpaka na saa 8.
Muda wote. Anaitwa Furaha.
Saa 8.
Shida ilikuwa nini mwanangu Furaha? Sauti.
Shida ilikuwa ni uzazi. Nilipoolewa, mtoto wa kwanza na mwenyewe nilimsumbukia sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilienda kwa waganga, nilizunguka waganga watatu.
Ndio.
Watatu wakanipa dawa tule tunanili twa kujifunga kwenye kiuno.
Ndio. Nani ukapewa kamba na vijiti migi, uwe mchawi mkubwa. Ukajifunga kiunoni
Nikajifunga kiunoni, baada ya siku moja likapotea.
likapotea lenyewe tu. Hii ni hatari. Sasa jitu liko kiunoni alafu linapotea, limeingia kiunoni, limeenda wapi? Endelea.
Mganga akaniambia hivi, hata kama
Simamisha kidogo Ikapotea lile dude lililokuwa kiunoni.
likapotea, tukalitafuta, yaani mama mkwe na mume wangu hatukuliona,
Kwa hiyo ulijikuta limepotea.
limepotea tu.
Ndio.
Wakaniambia kwamba rudiko.
Ukarudi kwa baba yako shetani.
Nilikataa, sikurudiko.
Ukagoma.
Nikakaa tu mpaka nikabeba mimba.
Ukabeba hivyo hivyo. Ilikuwa limepotea. Ndio.
Nikakaa nikajifungua. Nilipozaa mtoto nikampeleka akaenda kunyolewa nywele
Nyumbani
kwa huyo mganga.
kwa huyo mganga. Ndio. Huyo mtoto yuko wapi?
Huko kule
Kwani haya tutaongea baadaye hiyo. Akanyolewa nywele.
akanyolewa nywele, tukatoa na pesa, tukatoa mbuzi na 50,000 na sufuria.
Ndio. Ukatoa na pesa sawa. Ukatoa mbuzi na 50,000 na sufuria na sabuni na sufuria nalo la nini? Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo tukakaa, mtoto alipofikisha miaka 2
Ukataka kupata mtoto mwingine. Ikawaje?
tukarudiko tena
Kwa yule baba yenu shetani.
kwa huyo mganga, lakini nilipotumia yale madawa hali ikabadilika, ikawa inaongezeka
Ikabadilika. Ni hali gani uliyokuwa unasikia kwenye mwili ikabadilika ikaongezeka?
ya maumivu kwenye tumbo la chini,
Unasikia maumivu? Chini ya kitovu. Ukasikia maumivu.
maumivu makali mno, hata nikiwa nikikaribia kuja kwenye siku zangu, yaani maumivu yaani makali kabisa yaani
Chini ya kitovu. Kwa ulipopewa zile dawa na yule mganga, ulipoanza kuzitumia maumivu yakaongezeka chini ya kitovu.
hata nikiingia kwenye siku zangu makali, nikitaka kutoa kamba yanatoka manyama mawili ya hivi.
Maumivu yanakuwa makali. Vipande vya nyama. Naona mambo ya kwenda kwa waganga. Umeona? Anapoingia kwenye kawaida ya kina mama, anapotoka sasa kwamba imeisha, vinatoka vipande vya nyama sehemu ya haja ndogo Hivi.
Viwili.
Sasa vinapotoka, na hiyo hali ilianza baada ya kumeza na madawa uliyopewa kwa kupata mtoto. Ulikuwa unajisikiaje?
Maumivu tu makali.
Unapoona vipande vya nyama vinatoka kwenye moyo wako, ulikuwa unasikiaje? Furaha kama jina lako,
Hapana, nilikuwa najisikia maumivu.
huzuni,
Wakati mwingine unapitiliza, ukienda hospitali unapima, unaambiwa una ujauzito, lakini baada ya wiki moja tena unapotea, unakuja kwenye siku zako.
unapotea. Tulia kidogo, tulia kidogo, tusheshe. Umemsikia vizuri anavyoongea?
Amina.
Anahisi ana ujauzito, anaenda hospitali na wanamwambia nani?
Ni ujauzito.
Ana ujauzito. Alafu akirudi nyumbani ujauzito unafanya nini? Unapotea, na anaona siku zake tena kama kawaida. Kwa hiyo hali imekutesa kwa muda gani?
Imenitesa mpaka mwanangu huyo wa kwanza amefikisha miaka 5 na manyama yanatoka vile.
Na manyama anatoka kila mwezi. Sasa unaona mnaopenda ushirikina. Sasa hizo nyama zinatoka wapi? Kwa sababu mwili wa mwanadamu na wenyewe ni nyama, lakini nyama ya mwanadamu ikitoka lazima upate shida. Sasa labda dokta atuambie, nyama zinatoka sehemu ya haja ndogo kila mwezi, nyama mbili na haziishi. Ni mambo gani hayo? Hebu tuambie daktari. Mimi alikuwa hajawahi kuniambia hili jambo ya kutoka vipande vya nyama viwili
Itakuwa ni shida.
kila mwezi.
Itakuwa ni service Kamboshi.
Service ya Kamboshi hiyo. Service ya Kamboshi. Ehe. Mwisho wa siku sasa, nani aliyekwambia kuja hapa?
Tulifarakana mpaka na mume wangu.
Sauti. Pointi nyingine hiyo ndio nilikuwa naijua. Kwa sababu mwanamama asipopata mtoto itategemea mume wake ana moyo stahimilivu kiasi gani, shock absorber unaita. Vinginevyo utakuta hata kama anaingia kwenye sinagogi ana vimada nje apate watoto. Na ndio nilipata kesi moja ya ndugu yake na rafiki yangu mmoja yuko hapa, wanasali na mume wake yule mwanamke TAG kitu kama hicho, wako Zanzibar, lakini mwanaume ameshazaa pembeni, mwanamke hapati
Mimba.
mtoto na ana miaka sijui 30 na kitu, sijui 40. Mume wako ikaanza shida kwenye ndoa, mwanaume anataka mtoto.
Mwanaume anataka mtoto.
Ulikuwa unapokea masimango aina gani, maneno aina gani, matusi aina gani?
Mara ya kwanza kabisa nilianza kupokea masimango makali, nikajisikia uchungu mkali mno.
Uliambiwa maneno gani? Najua uchungu lazima upate.
Niliambiwa kwamba kwani wewe ni mwanamke?
Tulie hilo neno kwanza. Na wewe ni mwanamke, manake wewe kama sio mwanamke, wewe ni nguo. Kwani wewe yakaendaje masimango?
Ni mwanamke.
Yaani wewe umekuwa kama shimo la takataka lile la kumwagia uchafu.
Au kama jamaa atakaye nije nikaone na mimi hapo. Kana lugha ambayo sijawahi kusikia. Hata kama huwa sizunguruki bana, hata picha tu nione yale kama jamaa. Na kwa jina la Yesu kale kama jamaa kaokoke.
Amina.
Unajua ni rahisi kumsikiliza mwingine akiwa anafanya nini?
Anaongea.
Anaongea. Yakikupata wewe unaambiwa wewe ni shimo la takataka la kutupia uchafu. Hiyo ni lugha ya picha. Wataalamu wa kunyambulisha maneno na kuzifafanua sentensi ina maana kali mno.
Amina.
Ina maana huyu ni kama kahaba tu, anapokea wanaume Wanafanya mambo yao, wanaenda takataka, si mnatupa tu humo kwenye shimo.
Eh.
Yaani amekuwa shimo la takataka, sio mwanamke tena, kwa sababu hazai. Kama ni mwanao, nataka kumwambia mwanangu, rudi nyumbani. Ehe, hiyo ni mara ya kwanza. Uliuliza kwa nini imekuwa shimo la takataka? Ni kwa sababu gani? Ya kutokupata mtoto, alisema hivyo. Lugha ya pili
Lugha ya pili akawa ananiambia kwamba kuna kalugha tu alikuwaga ananiambia,
anakarudia rudia.
akasema kwamba juu kufanyaje, yaani ukiona mimi silali hapa nyumbani, unaamka tu na wewe unatoka hapo unaenda na wewe kuolewa sehemu nyingine.
Hiyo ndio maana ya shimo la takataka, kwamba ukiona mimi silali hapa nyumbani, na wewe amka katafute wanaume, siwe ni takataka, shimo la takataka, katafute uchafu uzoe. Nana, tufupishe. Nani aliyekwambia kuja hapa? Ulijuaje?
Nilipojikatia tamaa,
Hiyo lugha nyingine. Kweli ifika tu kakata tamaa, tamaa ya kuishi, tamaa ya kukaa na mume.
nikakata ya kuishi
Kwa hiyo ukaona bora kufa.
wala nife.
Nimeombea mtu mwingine mmoja, yeye aliniambia wazi, huyo ndo nasikia sasa hivi ameng'ang'ania madini, ila ameamua kuvunja madhehebu yake afuate Yesu. Ilifikia hatua anaingia kwenye sinagogi, ndo muangalie mtakapokuwa wachungaji, mnakataza watu kwenda kuombewa. Kwa nini? Acha waende, wewe wafundishe, wawe makini basi. Kila mtumishi anaitwa shetani, kila mtumishi shetani. Hivi ina maana yule binti nilimhoji ile mara ya mwisho namwombea hapa, hili limetoka. Sema alikuwa anaombewa tu na mchungaji wake, anaona kama hana jini, mwisho akaamua kwenda kwa mganga, lakini mchungaji haoni shida. Mwisho akaingia kanisani kujiombea kufa. Unaweza ukawa na watu umekaa nao wanaomba, wanasema tusimame tuombe. Mtu anaweza kuomba kwa jina la Yesu bora nife, na alikuwa haoni siku zake zimefungwa. Amesema uliponiombea tu siku zangu nikaziona. Makofi kwa Yesu. Hiyo ndio ninyi mnaoabudu madhehebu, sio Yesu. Madhehebu. Yesu anasaidia watu. Yesu anafanya nini? Dhehebu ni mpango wa shetani kuua. Alijikatia tamaa ya kuishi, akaona bora afe. Labda mimi nikuulize, uliweza kujiua kwa kutumia nini?
Niliwaza kwamba nikae kwa huyu mwanaume kama wiki 3 niende mbali tu, nikajiuze tu,
Kwa yamekuwa mawazo haya.
Mawili.
wala niwe na ugonjwa wa ukimwi.
Usijaribu mwanangu, usijaribu. Baada ya hali kuonekana haieleweki, yakawa yanakuja mawazo haya, bora kujinyonga kufa au kuondoka hapa niende tu mbali nikajiuze tu kwenye ukahaba, hata kama niyo na ugonjwa wa ukimwi.
Mawili.
Usijaribu. Na wewe ulioko huku, kuna lugha ziko mitaani za kihuni. Hao ni wajumbe wa shetani, wametumwa na shetani kudanganya watu kwamba ukimwi sawa tu na malaria. Wewe usidanganyike, usidanganyike. Ndugu mmoja anaitwa Joseph Nyuki akaimba sidanganyiki ng'o, kamwambia hivyo anaongea hivyo.
Amina.
Maisha ya kumeza vidonge kila usiku Vidonge kila usiku, vidonge ni sumu kama unakuwa mjui. Jaribu kumeza vidonge vya malaria, hata ukienda haja ndogo, haja ndogo inanuka vidonge.
Ni kweli.
Kwa hiyo afya yako inakuwa ni vidonge. Ni balaa hilo, ni balaa balilila. Kuna mabinti hapo mnadanganywa na mawakala wa shetani kule kwamba HIV siku hizi ni sana malaria. Yuko mtu pale kona ndio aliongea ukweli. Niliposikia lugha, yeye ameathirika, akasema ukweli. Sema na anaongea na vidonge navyo na ameathirika, yeye hajifichi. Acha wanaojificha ficha. Na kupona ni ngumu wanaojificha. Yule ndugu si kwa nini hajapata ufahamu aje hapa nimwombee. Kile cha vinatoka. Wewe unajificha ficha, hata ukipona umpi hata Mungu utukufu. Niendelea kujificha tu kama nyoka. Alisema wanaoongea hivyo hawana ukimwi. Sema wakiupata. Na itategemea ugonjwa ulionao uliupata kwa sababu ya dhambi. Inabidi dhambi uitubie, vinginevyo utamaliza wahubiri. Ukitubia dhambi tu ugonjwa utatoka.
Amina.
Kubadilisha wahubiri unajidanganya. Labda ukutane na watu kama marehemu sasa, kama atakuweko mwingine akina marehemu TB Joshua mwenyewe anakuanika wazi kwanza, anakuanika, anakwambia wewe una HIV na umeipata kwa sababu na umeombewa ukafundishwa na mchungaji ukamkatalia, nenda katubu kwa mchungaji ndio urudi.
Wazi.
Hakuombei, inakuaje? Ukienda ukatubu ukarudi, akikusa pa HIV haipo, bado ngome inarudi pale pale. Tubia, usirudie tena uasherati na uzinzi. Kwa ukawaza bora uende ukajiue au uende ukajiuze ukawe kahaba,
Mimi ninajiuza.
bora upate ukimwi ufe na kufa. Hii pepo ni muongo jamani, pepo danganyifu. Ehe, mwisho ikawaje? Kitu kingine ambacho ulichokiwaza ni kipi? Unateseka.
Nilikuwa nawaza tu hivi.
Ehe, ulijuaje hapa wanaombea wanapata watoto?
Siku moja nilikuwa nimejikatia tamaa, Mama Erika akaniambia kwamba leo kuna sehemu ya huko kanisani twende. Ilikuwa siku ya Alhamisi.
Umekata tamaa. Mama Eriki ndo akakwambia kuna semina leo, twende.
Nikaja,
Kwa ulikuja kama kujaribu au ulikuja kwamba nikafie kanisani?
nilikuja tu.
Wala uelewe kinachoendelea, kwa sababu umekata tamaa ya maisha. Baada ya kuombewa sasa, unajua wakati namuombea hapo wangapi alikuwepo? Yesu anafunguliwa. Alifanya nini? Hadi kujikojolea, kwa sababu alikuwa anaumwa hapa. Na ukimuuliza kwamba ulijikojolea hajui. Maana takiwa yale yaliyopandikizwa humu yatoke. Kwa lakini kwa sasa una mtoto. Nani amekupa mtoto?
Yes.
Utamwacha Yesu? Usijaribu kabisa, mpige Yesu makofi. Huyu ni mtoto, sio mdoli. Nasema ni mdoli. Ni mtoto huyu hapa. Amina. Yesu akubariki sana, na mwanao amebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.